Mradi ni package moja inaitwa Pinyinyi Piyaya. Ni marekebisho ya mitandao ya maji kwa upande wa kijiji cha Pinyinyi na kijiji cha Piyaya. Sasa kwa hapa Pinyinyi kuna ujenzi wa hii intake. Tunachukua maji ya mto hapa, then tutayapampu, tutapeleka pale juu kuna division box, then tutayapeleka kijijini huku na shuleni na zahanati. Kwa ujumla kuna vituo vitano, vitatu vinakarabatiwa vilikuwepo, vituo viwili vinajengwa upya. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mkandarasi ameshajenga vituo vyote viwili vilivyo vipya na ameshakarabati vitatu, na kama mnavyoona anaendelea na ujenzi wa hii intake.
Huu mto ndio ambao tunautumia sasa kuyatepu haya maji kwa ajili ya kuyaingiza kwenye intake hiyo, yanapelekwa hapo juu alafu yanagawanywa. Lakini huu mto ndio moja ya mito inayolisha ziwa Natron. Sasa ziwa Natron kwa kawaida halina samaki kwa sababu ya wingi wa magadi katika ziwa hilo. Lakini kwenye mito hii unaweza ukapata samaki wadogo wadogo wa mapambo, samaki wale wa mapambo kwa maana ya samaki wa rangi, na kama ambavyo unaweza kuwaona kwenye maji hapa.
Tunatoa maji kwenye mto Pinyinyi tunapeleka kijijini. Kuna mashamba yao hapa chini. Kwa mfereji huu umeanzia mtoni hapo mpaka mashambani.
Umejengwa kilomita mita 350. Kuna portion imejengwa kwa upande wa juu, kuna sehemu nyingine imefanyiwa ukarabati kwa upande wa kijijini kwa ajili ya mashamba ya watu wanaoishi kijiji kinaitwa kijiji maji.
Hichi hapa ni moja ya vituo vinavyojengwa katika mradi wa Pinyinyi Piyaya. Mradi huu una jumla ya vituo vitano, ambapo kati yake vituo viwili ndio hivi tunavyojenga vipya kabisa na vitatu tumevikarabati. Jumla ya mradi mzima huu unagharimu milioni 158. Mkandarasi ni Gaimo Construction Company.